Ni siku ya kumbukumbu ya tarehe ambayo Chadema ilizinduliwa upya. Chadema ilianzishwa mwaka 92 mwezi Mei na ikapata usajili wa kudumu, usajili kamili tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1993. Ile tarehe ambayo mwaka huu tulifanya mkutano mkuu wa uchaguzi tarehe 21 mwezi Januari, ndio tarehe ambayo chama kilipokea cheti cha usajili wa kudumu ikiwa ni chama chenye cheti namba 3. Kwa hiyo ni kupata usajili wa kudumu. Sasa hapo katikati chama kikawepo, kikaongozwa na viongozi mbalimbali. Aliongoza Mzee Mtei akatoka, akaongoza Mzee Makani, Mohamed Makani marehemu, naye akatoka. Baadaye akachaguliwa mwenyekiti Mbowe mwaka 2004. Mwenyekiti Mbowe alipoingia, na sisi wengine ndio kipindi hicho tuliingia vile vile. Na tulipoingia chama hakikuwa kikubwa sana kama ambavyo kimekuja kukua baadaye. Kwa tukaingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2005, na kwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwake Chadema kikasimamisha mgombea urais mwaka 2005. Bado wakati huo chama hakikuwa kikubwa sana. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2005 tukaenda kujifungia mahali palikuwa panaitwa Sunrise Kigamboni. Tukafikiri kutengeneza mpango wa miaka 5 wa chama. Nilipata bahati ya kuwa mwezeshaji mwenza wa kuandaa huo mpango wa kwanza wa miaka 5 wa chama. Tulipokichambua chama toka kuasisiwa kwake, tukagundua kwamba kuna mabadiliko yanahitaji kufanyika ndani ya chama chenyewe kabla hatujaongeza nguvu kwenye kutafuta mabadiliko nje ya chama. Tukabaini kwamba katiba ya chama ina mapungufu na tukafikia uamuzi kwamba tuandike upya katiba ya chama. Tukagundua kwamba katiba ya chama ilikuwa haina mabaraza ya chama. Wakati huo hakukuwa na baraza la vijana, hakukuwa na baraza la wazee, hakukuwa na baraza la wanawake. Kwa hiyo BAWACHA, BAZECHA, BAVICHA hazikuwepo kabisa. Tukakubaliana kwamba tunahitaji kuanzisha mabaraza ya chama. Wakati huo tunakutana na bendera ya Chadema ilikuwa ina rangi mbili tu, rangi ya bluu bahari na rangi nyeusi. Kwa bendera ile ilikuwa kwa kweli haina mvuto sana kwa macho, na ilikuwa vile vile haiwakilishi baadhi ya misingi ya kisera ya chama. Ndio maana wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 kwenye mabango ya wagombea wa Chadema ilibidi tuingize bendera ya Tanzania nyuma, sio tu kwa sababu ya kuonyesha uzalendo, tulikuwa tunataka kuonyesha uzalendo, lakini vile vile. Kwa hiyo baada ya uchaguzi sasa, tulipokaa kwenye hiyo retreat, tukakubaliana vile vile kwamba tufanye mabadiliko ya bendera ya Chadema. Kaingiza rangi mbili mpya, rangi nyeupe na rangi nyekundu. Na wakati tunayafanya yote haya, hatukuweka rangi zile za nyongeza kwa sababu tu ya kuongeza mvuto kwenye bendera peke yake. Tuliweka rangi hizi zikiwa na maana kwamba rangi nyeusi inawakilisha utu, falsafa yetu ya nguvu ya umma ama people's power, Uafrika. Rangi nyeupe kwamba ni chama chenye sera ya ukweli, uwazi, uadilifu, lakini pia inawakilisha amani. Rangi ya bluu bahari kwamba ni chama cha haki, ni chama ambacho vile vile kinathamini umoja na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na ni alama ya maji kama ishara ya rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amejalia. Na rangi nyekundu tukasema tuwakumbuke mashujaa, lakini vile vile ni ishara ya uzalendo na upendo na ujasiri. Kwa hiyo rangi hizi zikawa zinabeba vile sera za chama. Sasa hiyo kazi yote tulioifanya, tukaandika katiba mpya kabisa ya chama, tukaanzisha mabaraza ya chama, tukaanzisha kadi mpya za chama, bendera mpya ya chama. Sasa siku ambayo tulifanya mkutano mkuu wa kupitisha vyote hivi, tukaamua hiyo siku sasa iwe ni siku ya kukizindua chama upya kabisa. Kwa chama kikazinduliwa upya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2006 katika ukumbi wa PTA Temeke. Na tukatamka wakati huo kwamba kwa kuizindua Chadema upya tumezindua tumaini jipya la Watanzania, na kwamba Chadema itaendelea kuwa tumaini kwa Watanzania. Sasa tarehe hiyo ni tarehe ya leo. Sasa kama sehemu ya kuweka alama katika tarehe ya leo, tulitoa mwito kwa chama katika maeneo mbalimbali kufanya matukio yoyote yale ambayo wataona yanaweza kufanyika.
Sasa nikaandika ujumbe kwamba Kibamba tuonyeshe mfano. Mpo nyinyi, lakini nipo mimi katibu mkuu naishi na nyinyi. Tufanye tendo la kuweka kumbukumbu ya kihistoria kama sehemu ya kuikumbuka tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa hiyo tukaomba kwamba tuje tupande miti. Tupande miti eneo ambalo tutajenga ofisi, na miti hii iwe kumbukumbu ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku tuliyokutana leo. Siku hii mtaiona tumekutana hapa sisi tuliopo leo. Lakini mwakani tukio hili la tarehe 13 mwezi wa 8 litakuwa kubwa sana, kwa sababu mwakani itakuwa ni miaka 20 toka hilo tendo la kukizindua chama upya kama tumaini jipya la Watanzania kufanyika. Kwa kutakuwa na maandalizi makubwa ya maadhimisho ya kitaifa ya kuikumbuka hiyo tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa sisi Kibamba tumeanza mapema na maeneo mengine machache yameanza mapema kuweka hii alama. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu zaidi, mwenyekiti kama una neno, lakini baada ya hapo tutagawana hii miti kuipanda. Kutakuwa na mti niliambiwa iko 8. Kwa kama iko 8 kutakuwa na mti wa Bawacha, kutakuwa na mti wa Bavicha, kutakuwa na mti wa Bazecha. Kama kuna hamasa hapa nao watakuwa na mti wao, hiyo tayari ni 4. Kutakuwa na mti wa mwenyekiti wa 5, mti wa katibu wa
Leta maji kijana.
Na huyo alikuwepo mahakamani ila walienda
tatu. Tupate maji bwana.
na mise.
Oya, leta maji.
Oya.
Tupate maji sasa.
Maji vipi?
Mtu wa Bawacha ndio kaa na mwanaume.
Sio Bawacha huyo.
Ah, sio nasema nazungumza pale.
Bavicha.
Bawacha unapiga picha na
Jamani, miaka 35 anatimiza tarehe
Kieni vizuri sasa. Wewe leta maji.
Hata maji tumwagie wenyewe. Kwani mimi wewe Bavicha. Mwache. Sogea nimwagie maji.
Jaribu kwa kali hapa hapo.
Kimaliza na hilo dumu mje nalo.
Alafu na ipost, naomba na mimi post.
Yenyewe nilikuwa nachukua video.
Rais mpya.